Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya mchana huu mwema wa leo. Nakushukuru kwa sababu ya wapendwa wote wanaolitegea neno lako popote walipo. Ninaomba neno lako likaweze kuwajenga, kuwainua, kuwasaidia na kuwarekebisha, kuwasimamisha na kuwafanyia kazi ndani mwao, ili Bwana wa mbinguni Mwokozi wakaweze kupata kibali mbele zako na kuyafanya yanayopendeza moyo wako. Baba, ni asante, riinue jina lako, riinue jina lako katika maisha yetu, ribarikiwize jina lako katika maisha yetu, na uyafanye mambo yote kuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Thank you dear Lord Jesus, kwa maana hakuna aliye kama wewe, na ni kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Seme amen. Naweza tukaketi mbele za Bwana. Thank you Lord. Thank you Jesus. Asubuhi ya leo nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amekuwa msaada wangu wa karibu sana. Ninamshukuru na kumuhimidi kwa sababu kando yake sijawahi hata taka kumuona mwingine. Yeye amenitosha kabisa, na ninasema ni asante kwa sababu ya kunitosha maishani. Na uamuzi wangu ni kumtumikia Bwana all the days of my life, na ninaamini ya kwamba tukufu utamrudia Bwana na heshima zote zitamrudia Jehova. Bwana apewe sifa. Amen. Nataka tuingie katika neno la siku ya leo, na leo ninataka tusafiri na neno liko katika kitabu cha Ezekiel 39, Ezekiel 39, na ninaamini ya kwamba Mungu ataonekana. Steve, ningeomba ya kwamba uende hapo Waithaka yako, sababu ni vizuri. Yeah. Amen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya jema ya leo. Na leo ninataka kuzungumza neno la Mungu linalohusiana na matendo ya mwanadamu katika ulimwengu huu yanaweza yakakutoa kwenye eneo la ushindi ama eneo la baraka zako na likakuweka nje ya baraka zako. Mungu ni mwaminifu sana. Niseme hivyo, Mungu ni mwaminifu sana kwa sababu tukimcha yeye, tukimpenda yeye, tukimtumikia yeye, Mungu hututoa na hutuigiza sehemu ya ushindi katika maisha. Nasema tena, Mungu hututoa na kutuigiza katika sehemu ya ushindi katika maisha. Na tunapoangalia wakati Mungu aliwachagua wana wa Israeli ili aweze kutembea pamoja na wao, Mungu aliwapa sheria zake na akawaambia kwamba msifanye hivi, msifanye hivi. Na kwa sababu ya kutofanya hivyo, Mungu akawaambia kwamba nitakuwa pamoja nanyi wakati wowote na siku zote. Na Mungu akaamua ya kwamba wakati wowote hawa watu wanakaa kulingana na mapenzi yake Bwana, yeye naye ndiye atakayepigana vita vyao vyote. Yeye ndiye atakayepigana vita vyao, yeye ndiye atakayewapatia chakula, yeye ndiye atakayeshughulikia kila kitu ambacho wanahitaji katika maisha. Na tunakumbuka ya kwamba hata wakati ambao kulitokea shida na wakawa kule jangwani, kuna nyoka iliyokuwa inawasumbua, wanaumwa na nyoka, wengine wanakufa, kwa sababu Mungu ndiye provider katika maisha yao. Mungu pia Moses atengeneze nyoka mwingine ambaye anaitwa nyoka ya Gishago ili aweze kumuinua. Na wakati ambao aliinua huyo nyoka, Biblia inasema ya kwamba yeyote aliyemtizama aliweza kupona. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba wakati ambao unakaa kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu naye atapigana vita vyako vyote. Kama kuna vita yoyote itakayotokea, hiyo isikujarishe. Na ndio maana Paul akiongea anasema ya kwamba we are more than a conqueror, yaani sisi ni zaidi ya kushinda, kwa sababu vita vyetu sio sisi tunaopigana, lakini kuna yule Mungu ambaye anapigana, na ndio maana anaitwa Bwana wa majeshi. Yale majeshi yake huyatumia kwa ajili ya kupigana vita vyako. Kwa hivyo unapokaa vizuri na Mungu, hakuna vita ambayo itakushinda maishani. Yeye Mungu atatumia tekniki zake zote ku make sure ya kwamba umeshinda ile vita na umetokea ukiwa na victory katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Na hakuna kitu kigumu hapa duniani kama kujipigania ama kujitetea. Na mtu mmoja akasema ya kwamba ukiona mtu yeyote ambaye anajitetea ama anajibu wakati anajibizana hata katika media na katika nini, ujue huyo mtu hajaachia Mungu vita vyake. Lakini mtu yeyote ambaye anajua vita vyake hupigana na Mungu, hata wakati vita inatokea ananyamaza, Mungu apigane. Wakati unatumia ulimi wako kujipigania, Mungu naye anaachana na wewe, kwa maana vita vyetu sio vya mwili na damu. Si tunafaa kuachana na wanadamu, twende katika mahali pasiri tukamwambie Bwana ya kwamba hii ni vita, na tungeomba Bwana ya kwamba utupiganie. Kwa hivyo vita vyetu tunapigana kupitia maombi, tunamjulisha Mungu kule ambako tunapitia, tunamjulisha Mungu yale ambayo yametutokea katika maisha yetu, ili naye Mungu akachukua ushukani akaweze kupigana ile vita. Wana wa Israel, nimesema Mungu ni mwema sana, hututoa mahali na hutuigiza. Wakati wowote utajipata Mungu amekutendea jambo lolote in your life, ama Mungu amekupatia any gift, ama Mungu amekupatia chochote in your life, my friend, jua ya kwamba uko katika hatari, kwa maana wakati wowote, anytime, chochote ambacho Mungu amekupatia kinaweza kikaondoka katika maisha yako. Sio kwa sababu mimi nimepewa anointing na mimi ni mtumishi wa Mungu, ati ya kwamba kwa sababu mimi niko hivyo nitaishi kuwa mtumishi wa Mungu milele. Mwathani agocwo. Mungu anaweza withdraw kunitumia mimi, anaweza withdraw kwenda safari na mimi, anaweza withdraw zile baraka zote ameniahidi ama amenipatia, anaweza akaziondoa. By the way, mtu huondokewa mpaka na mke ama hata mume na watoto. Twĩ andũ a Ngai. Praise the name of the Lord. Usipojilinda na usipokaa vizuri na Mungu, ana uwezo wa kukuondolea mume, ana uwezo wa kukuondolea hata mke, ana uwezo wa kukuondolea hata watoto, ana uwezo wa kukuondolea hata chochote ulicho nacho, na ukabakia bila nothing ama bila anything, ukabakia bila chochote. Praise the name of the Lord. Na ukawa mtu ambaye ni bure, mtu ambaye hana hope katika maisha. Na ndio maana unaona ya kwamba katika ulimwengu huu kuna watu ambao tunawajua walikuwa wameinuliwa wakati waliinuliwa katika yani vitengo ama katika season fulani, lakini kuna season ilifika wale watu wakaenda chini. Ya nini? Wao hawakulinda sheria zao na Mungu. Kila mtu unapopewa kitu na Mungu anakupa sheria. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Kwa sasa ninaweza nikatumia my testimony naseme ya kwamba kama Mungu ananiweza kunipatia gari kama hili, niweze kulitumia kwa njia isiyofaa, Mungu ana mamlaka ya kuondoa hiyo gari, kwa sababu akinipa, alinipa ili nikaweze kumtumikia. Na wale wote walioniombea nipate gari, wale wote walioniombea nibarikiwe, waliniombea nibarikiwe ili nimtumikie Mungu na hizo baraka. Tuko pamoja? Kwa hivyo wakati ambao nitageuza ile baraka ambayo Mungu amenipatia na niitumie kwa njia nyingine, Mungu ana mamlaka ya kuondoa ile baraka, nibaki vile nilivyokuwa kabla hata sijaenda mbele zake kumuomba. Amen. Kwa hivyo leo ninahatarisha mtu, ninahatarisha mtu na nimwambie kwamba kile uko nacho, linda sana sheria zako na Mungu, linda sana njia zako na Mungu, maana kujilinda wewe na kulinda njia zako na Mungu ndio kunaweza fanya ubakie ukiwa na ile ile anointing. Kama siku ya leo ninaweza nikasema katika nchi yetu ya Kenya, ukiangalia watu wale wamedumisha upako katika sifa, katika kuabudu, katika injili ni wachache sana. Wengi wao tuliwajua wakitumiwa na Mungu kwa njia kubwa sana, hata katika uimbaji. Waliimba Mungu akaonekana, waliimba Mungu akashuka, lakini leo hii wako wapi?
Kuna waimbaji kadhaa unajua ya kwamba Mungu alikuwa amewainua, alikuwa amewapatia favor, lakini siku ya leo hawana favor. Siku ya leo bado wanaimba, lakini nyimbo zao hazina upako, hazina zile nguvu, kwa maana walipoingia katika industry ya uimbaji ama katika huduma ile, kuna sheria hawakulinda. Ndio maana Mungu labda akaondoka ndani mwao ama akaondoa upako wake, maana anointing ndio inavuta watu kwako, na anointing huwaga imebeba chochote ambacho unahitaji in your life, kimebebwa na upako. Wakati upako utaondoka kwako, uwe mwimbaji. Wakati upako utaondoka kwako, uwe mhubiri, wewe umekuwa mtu wa kawaida na utatembea na watu wa kawaida. Lakini wakati wowote upako uko juu yako, utatembea kwa watu wasio wa kawaida na utaitwa kwenye vikao visivyo vya kawaida, na Mungu atakufungulia milango ili ukamwakilishe mahali, kwa maana kuna kitu umebeba kimeitanishwa na wewe. Praise the name of the Lord. Protect your salvation. Linda wokovu wako, linda imani yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kabla sijasoma haya maandiko, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, Bible inasema kuna Wamisri walikuja kwa sababu ya vile walikuwa wamependana, wakasema kwamba hamtatuacha, tutaenda pamoja na nyinyi. Amen. Na wakasema ya kwamba kwenye hii journey sisi hatuwezi achwa huku, kuria muguthie huko ndiko tutaenda. Mnakumbuka kama Ruth akifuata Naomi, hivyo ndivyo walifuata wana wa Israeli. But neno la Bwana yasema ya kwamba walipofika kule jangwani, njaa ilipokuja, wakati Mungu aliwabariki na maana na wakaanza kukula maana. Ukienda katika Numbers 11 or 12 utapata hayo maneno. Wale watu walianza kulalamika miongoni mwa wana wa Israeli. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Wacha nikuambie kitu. Kama mimi nimetoka mbali sana na Mungu. Mimi, my testimony, nimetoka mbali sana na Mungu. Na kule nimetoka na Mungu, hakuna hata mmoja wenu anakaribia kujua. Hello? Praise the name of the Lord. Nimetembea na Mungu kwa miaka na miaka. Kuna mambo mengi sana niliyaacha kwa sababu yake Mungu. I have a testimony ya Mungu wangu hata kabla sijakuwa pastor, hata kabla sijakuwa mhubiri. Niko na ushuhuda wa Mungu wangu hata kabla sijakuwa mume wa mtu. Praise the name of the Lord. I have a testimony kabla sijakuwa baba ya mtu. Kuna mahali tumetoka na Mungu, kuna vile ninamjua Mungu, kuna yale mambo ambayo tumeagana, kuna kule tumetoka na Bwana. Praise the name of the Lord. Na hakuna kitu kizuri kama kujua mmetoka wapi na Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kujua, oh my God. Wakati mwingine mimi naangalia mpaka ninashangaa, unapata ya kwamba you have a testimony kule mmetoka na Mungu bali sana, lakini umeshikana na mtu miaka 2 ama mwaka mmoja anakubadilisha, and you know where you came from, and you know ile gharama labda umelipa, and you know. Kama sasa ninasikianga testimony za watu mpaka ninashangaa kwa sababu we have a testimony. Mimi wakati mmoja nilikuwa ninapeleka maziwa nikiwa kijana, wakati nilikuwa nimeajiriwa kazi huko Kinangop. Saa zingine tulikuwa kwetu ni kwa zile mito ambayo inaitwa season river. Kwa hivyo wakati mwingine ule mto unajaa bila habari, kwa maana kumenyesha na uko juu na maji yanakuja na mto unajaa. Alafu naye saa 9 ya usiku ndio unapeleka maziwa. Ukipeleka maziwa unapata ya kwamba hakuna mvua, lakini mahali uliacha hakuna maji mchana pamefurika na ni usiku na uko peke yako. Na saa hiyo unapeleka maziwa kama Muthaiga kutoka hapa na unapitia kwa kichaka na ni usiku. I have a testimony ya vile Mungu alinilinda hata kutokana na kutopelekwa na hayo maji. Tuko pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine it is very good kurudi nyuma. Unaangalia kule mmetoka na Jehova, unaangalia yale mambo Mungu ashatenda maishani mwako, Unaangalia zile nguvu Mungu ashatumia in your life, na unasema ya kwamba kwa ajili ya yule Mungu wa ujana, kwa ajili ya yule Mungu wa zile siku, praise the name of the Lord, nitamwamini Mungu wa siku hizo, nitamwamini Mungu wakati huu. Wakati ambao tulienda kwenye milima kumtafuta Bwana bila kumuhusisha mtu yeyote, wakati hatukuwa na friend, rafiki ambaye tuko naye siku ya leo. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga? Mwathani arogocwo. Huyu rafiki wa leo asikufanye usahau kule mmetoka na Bwana. Huyu rafiki wa leo asikufanye usahau umbali ambao unaenda na Mungu. Maana huyu rafiki wa leo hawezi akakupeleka mpaka ufike mahali unafika, unaenda. Rafiki wa leo anaweza akageuka, anaweza akakuacha wakati wowote, but Jehova atakushika mkono milele. Kwa hivyo wa kulinda sheria zake kwako ni Jehova, wa kuwa na ushikamano mzuri na yeye ni Jehova. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako na umwambie linda sheria zako na Mungu, na umwambie kumbuka kule mmetoka na Mungu. Praise the name of the Lord. Amen. Sio kule mmetoka na mimi, hapana, kule mmetoka na Mungu. Amen. Hiyo ndio itakupeleka na ndio itakufikisha. Maana watu wengi wameulia ndoto zao chini ya wanadamu. Watu wengi wameulia ndoto zao chini ya mara. Watu wameulia ndoto zao chini ya watu ambao labda ni msaada kwao. Usiue ndoto yako kwa sababu ya mtu yeyote. Usikubali uhusiano wako na Mungu uharibike kwa sababu ya mtu yeyote duniani. Katika huduma mimi nimejifunza mambo mengi, katika maisha nimejifunza mambo mengi sana, na nimekuja kuona ya kwamba nitakachokilinda milele ni uhusiano wangu na Mungu. Nituranyitana uhusiano wangu na Mungu, maana my fellowship na Mungu itanifanya niione kesho yangu, na ahadi zote Mungu alizoweka kwangu without presence ya mtu yeyote, ahadi zile zinaweza zikatimia. Amen. Ahadi zile Mungu aliweka na wewe zinaweza zikatimia without presence ya mtu yeyote unayemjua. Mungu anaweza kutokea usiku, anaweza kutokea mchana, anaweza kutana na wewe jiani, anaweza kutana na wewe mahali popote, na aweze kutimiza kile alichokuahidi kama ushirika wako na Mungu uko sawa. Linda ushirika wako na Mungu. Praise the name of the Lord. Wana wa Israeli walipofika kule jangwani, hawa watu walianza kulalamika katikati yao. Pendwa, we know our God. I know my God. Najua kule nimetoka na yeye. I have testimony ya kwamba he is faithful, ni mwaminifu aliyeniita, na kazi aliyoianza lazima atamalizia. Praise the name of the Lord. Je, nikuulize, unamjuaje Mungu wako? Una testimony gani na Mungu wako? Mungu wako ni wa mashikamano ya watu ama Mungu wako ni wako? Amen. Hey, Bwana asifiwe. Unajua mtu ambaye ako na Mungu anaweza akabarikiwa mpaka akiwa jangwani. Mtu ambaye ako na Mungu anaweza akajibiwa maswali yake akiwa hata jangwani. Na ndio maana unaona tunaenda kutafuta Mungu kwa milima, tunaacha watu, na tukishuka tunashuka tukiwa na majibu ya yale maswali tulikuwa nayo. Tukishuka tunashuka tukiwa na kile ambacho tulikuwa tunaomba, ama kama hatuna, tunashuka tukiwa na uhakikisho ya kwamba kile tumemuitisha Mungu atatupatia. Praise the name of the Lord. Amen. Mliokuja usirika leo, pigieni Yesu makofi. Amen. Na wakati mwingine ni vizuri kujiuliza kama Yesu hiyo makofi yako ndiye anategemea, ingemfurahisha siku ya leo? Hebu pigia Yesu makofi.
Amen. Praise the name of the Lord. Sasa walipoanza kulalamika, na hapo ndipo nilikuwa ninakuja, walifanya mpaka wana wa Israeli walalamike pamoja na wao. Lakini wana wa Israeli hawakulalamika kwa sababu wameachwa na Mungu. Walilalamika kwa maana kuna watu wako katikati yao wanawaonyesha ya kwamba Mungu amewaacha. Kuna watu wanawaonyesha ya kwamba Mungu ni kama ameshindwa na kuwapa kile alichosema. Kuna watu ambao wako katikati wanawaonyesha ya kwamba ni kama hamtafika kule mnaenda, huyu Mungu wenu hawezi kuwafikisha. Wanalalamika kwa sababu kuna watu ambao wanalia pamoja na wao ya kwamba Mungu ametupatia tu mikate. Imagine mtu anakula mkate, na Bible inasema hiyo mikate ilikuwa inapikwa na uga, ni unga ya ngano, ilikuwa inachanganywa mpaka na asali, ilikuwa inapikwa vizuri sana kwa uadilifu mzuri sana. Maana Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanapewa chakula ya malaika. Hii chakula ya malaika ndio inafanya walalamike. Imagine mtu ambaye anapewa analalamika, lakini analalamiki kwa sababu haoni, analalamika kwa sababu kuna mwingine analalamika. Praise the name of the Lord. Mimi ni ombi langu niwaambie siku ya leo, tuachane na wanaolalamika, tusimame kivyetu kulingana na vile tunavyomjua Mungu. Huu ni wakati wa mtu kusimamisha imani yake na wokovu wake, ili Mungu asikuhesabu pamoja na wale wengine. Tuko na wana wa Misri ambao wako katikati yetu, even hata kwa maushirika, even hata kwa church. Na hao wa Misri hawajui jinsi Mungu wetu anavyotumikiwa, hawajui jinsi Mungu wetu anavyotaka, hawajui jinsi sheria za Mungu wetu zinakaa. Maana Mungu hakuwapatia wote, aliwapatia wana wa Israeli. Na ndiyo maana unaona ya kwamba hata wakati Mungu alitokea Ibrahimu, hakumuongelesha Sara, alimuongelesha Ibrahimu peke yake. Akamwambia Ibrahimu, toka uende, nitakubariki. Praise the name of the Lord. Aliyemfanya Ibrahimu akosee ni nani? Ni Sara. Maana Sara alimwambia namna gani? Wewe uliniambia umemsikiza Mungu hii miaka yote na hajatenda, unaona kama atatenda? Kamwambia chukua haka kasichana uangalie kama unaweza pata mtoto nako. Praise the name of the Lord. Mi nasema hivi, kama Ibrahimu angeliweza, angesimama kama Ayubu. Maana kuna wanaume walishinda majaribu ya wanawake na wako katika Biblia. Tuko pamoja? Ayubu wakati aliambiwa tukana Mungu, aliambia mke wake, umeongea kama wanawake wale wajinga sana, siwezi nikamtukana Muumba wangu. Alikataa. Lakini wakati Ibrahimu aliambiwa chukua huyu, hey, hata kama alikuwa anaenda kwa shamba, aliweka jembe chini, akasema my wife amesema, my wife amenipatia ruhusa. My brother, my sister, praise the name of the Lord. Kuna wanaume walishinda majaribu ya wake zao na wako katika Biblia. Lakini kuna wanaume ambao walishindwa na majaribu kwa sababu walikosa kupitia ama walikosa kushika. Adam aliambiwa namna gani na Mungu? Wakati ambao aliletewa lile tunda na mke wake, na Mungu alikuwa amesema asile, akala, na kuonyesha kulinda sheria ya Mungu wako na kufundisha kulinda sheria ya Mungu wako. Praise the name of the Lord. Maana yeyote asiyelinda sheria ya Mungu wake, Bible inasema katika kitabu hicho cha 39, Ezekiel 39 verse number Ezekiel 39 verse number 10. Ezekiel 39 verse number 10, unaweza ukatuwekea verse number 10. Eh? Verse number 10 inasema ya kwamba hata hawataokota kuni mashambani, wala hawatakata kuni misituni, maana watafanya mioto kwa silaha zile, nao watawateka nyara watu waliowateka wao. Haya, hiyo ingine inasema ya kwamba na kuwapora watu waliowapora wao, asema Bwana Mungu. Nataka ushike hili neno. Sasa wakati unakaa vizuri na Mungu, Silaha zote za vita kuliko uzitumie, Mungu anasema zitakuwa kuni kwako. Amen. Zitakuwa kuni kwako, wewe hautakuwa na shughuli na vita, kwa maana silaha za vita Mungu atakwambia akisha kuni na hiyo mikuki, mimi ndiye ninakupigania na ninatumia nguvu zangu na ninatumia uwezo wangu. Sasa angalia, usipokaa vizuri na Mungu, Mungu huachilia watu wanaitwa waporaji. Waporaji. Na Bible inasema wanakuja wanakupora, na wanakupora Mungu akiwa amenyamaza. Wanapora mali yako wanaenda nayo, na Mungu amenyamaza, haongei. Wanakuimbia ulicho nacho na Mungu haongei, wanaenda nacho kwa sababu hukulinda sheria zako na Mungu. Lakini wakati unalinda sheria zako na Mungu, Bible inasema ya kwamba hata wale waliokupora na wewe Mungu atakupatia nafasi ya kuwapora. Amen. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba mtu yeyote ambaye ni mcha Mungu na amekaa vizuri na Mungu, hata kama kuna kitu kimepotea, Mungu ataleta kitu kinaitwa urejesho. Chochote kilichoenda katika maisha yako kitarudi. Mwathani arogocwo. Kitarudi. Kuna uwezekano, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba atakupatia uwezo wa kuwapora waliokupora. Amen. Na waliokuteka nyara hata utawateka. Halo. Ngai nĩ agarũranagia maũndũ. Andũ arĩa mehokete na makenda Ngai, Ngai nĩ agarũranagia maũndũ. No angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩao kĩngĩthiĩ, Ngai nĩ arĩ njĩra ya ũrĩa andũ acio mangĩgĩkinyĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrauga. Hata kama kuna kitu chako kinaweza enda, bora tu ujue ni nini kilienda. Unaweza mwambia Bwana ya kwamba my father, wacha uwe ni wakati wa kuwapora walionipora. Wacha uwe ni wakati Bwana wa mbinguni wa kuwateka nyara walioniteka nyara. Reke Ngai rĩkorwo nĩ ihinda rĩa tunaweza uita muda wa restoration. Mungu arestore chochote ambacho kilienda katika maisha yako. Halo, Mwathani agocwo. Kwa hivyo kuna watu wengi wameporwa. Umeporwa anointing haiko. Kuna watu wengi wameporwa kipawa cha kufanya biashara. Kuna watu wengi wameporwa favor. Kuna watu wengi wameporwa mali na wako bado katika dunia hii, lakini waliporwa na Mungu alikubali waporwe kwa sababu na wao hawakulinda sheria zake. Praise the name of the Lord. Salimia mwenzako na umwambie linda sheria za Mungu. Mgeukia mwingine mwambie jilinde pia na wewe. Hebu mwambie marafiki wasifanye mkosee Mungu. Praise the name of the Lord. Wasikukubalishe, usikubalishe marafiki ama mtu yeyote afanye njia zako na Mungu zisiwe sawa. My friend, tunaishi kwa sababu ya Mungu. Mwathani arogocwo. Tunaishi kwa sababu ya Mungu. Wacha nikuonyeshe wale watu ambao unawapenda sana, wamekukaribia sana, wakati mwingine vile hutumiwa na shetani. David kuna maneno anaongea katika Psalm, ni Zaburi ya 54. Zaburi ya 54, ni 55. Zaburi ya 55 na mstari wake wa kuanzia 12. Zaburi ya 55 kuanzia mstari wake wa 52, na kuonyesha usipolinda kwa sababu ya marafiki. Kama kuna kitu Mungu amenisaidia in life na sijawahi juta in life. Praise the name of the Lord. Kama kuna kitu Mungu asawa nisaidia in life na sijawahi juta ni kupoteza. Sijawahi juta in life. Kama ninapoteza nilinde ushirika wangu na Mungu na kuwaga ready. Kama ninaruhusu kwa sababu ya kulinda imani yangu na Mungu na kuanga ready, na kuanga tayari. Na hii miaka nimetembea na Mungu, saa hii ninaenda miaka 50. Miaka 50 ninapiga, inaitwa Asad ama indicator. Nataka kupita sasa nifike huko. Hii miaka yote sijawahi juta.
Sijawahi juta. Ha? Kwa sababu ya kulinda sheria za, sijawahi juta. Nimemuona Mungu akiwa mwaminifu sana. Sasa Biblia inasema ya kwamba David verse number 12 ndiye anaongea, anasema vile watu wamebadilika, watu ambao hawakuwa wanajua wanaweza geuka, wanaweza wakachange, watu wametoka na wao mbali, watu wamesaidia. Anasema ya kwamba kwa maana si adui aliyenitukana, kama ndivyo ningevumilia. Daudi anasema sio adui aliyenitukana, kama ni adui ningevumilia, mimi ningevumilia. Lakini anasema ya kwamba ningevumilia aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Kama ni adui, anasema ningejificha asinione. Lakini mtu ambaye amejiinua, mtu ambaye ananipiga vita, my God, salvation, wokovu sio kitu ya kuchezea, na imani sio ya kitu ya kuchezea, na the gift ambayo Mungu amekupatia sio kitu ya kuchezea. Imeshikilia mambo mengi sana. Your faith imeshikilia mioyo mingi sana, na usipoilinda unaweza ukapoteza mioyo mingi sana ukifikiria ni wewe. Sasa Biblia inasema ya kwamba kama ni adui, hata kujificha ningejificha, na kama ni adui angejiinua, hata ningevumilia. Lakini twende hiyo ingine 13. 13 nasema ya kwamba 13 verse number 13 anasema kwamba bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niliyejuana nawe sana. Praise the name of the Lord. Angalia David anasema ni watu gani ambao wamemgeuka, ni watu gani ambao anasema ya kwamba gai, kama ni adui ningejificha, ningevumilia. Lakini anasema ya kwamba waliomgeuka ni watu. Anasema bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, we ni we mundu wakwa, murata wakwa, niliyejuana nawe sana. Aha. Verse number 14. Tumehusiana vizuri na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Sasa angalia, watu ambao mnaenda ushirika na wao ndio watu ambao wanakugeuka, watu ambao mnaenda kwenye milima na wao. Hebu mpigie Yesu makofi, mwambie Yesu ni wewe tu. Mpigie makofi mazuri, mwambie ni wewe tu. Sema ni wewe usiyeniacha, ni wewe usiyenigeuka, ni wewe usiyebadilika. Ampe Yesu makofi mazuri. Thank you Lord. Ninapoangalia mambo kama haya na ninapoangalia kule nimetoka, nasikia kumshika Mungu sana, nasikia kumtumikia Mungu zaidi, nasikia kumwendea Mungu sana, nasikia kumpenda Mungu sana, na kutenga wakati wangu mwingi na Mungu kuliko kutenga wakati wangu mwingi na wanadamu. Praise the name of the Lord. Ati rudisha hapo, rudisha hiyo, sijafika hapa. Tumehusiana vizuri na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Fellowship, mikutano mlienda na yeye. Hata labda hakuwa na fare, ni wewe ulikuwa unamlipia. Wengine uliwashikilia sana, lakini hao ndio wanageuka. Na ndio maana unasikia mtu anasikia kama unaweza pasua moyo wako. Juzi tulikuwa tunaongea na mtu nikamwambia kwamba ninasikia kuenda. Nilikuwa namwambia kwamba ninasikia nitafunga simu na niende mahali ambapo watu hawajui, niende kama one man. Na nikamwambia wakati mtapiga simu yangu msikie niko mteja, msinitafute. I will be safe mikononi mwa Mungu. Lakini nasikia kuwaondokea watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tulipokuwa tunaenda tukiongea na wao, nikapigia my bishop simu.
My bishop akanipigia simu akaniambia, "My son, umenitafuta?" Nikamwambia, "Bana, bado dad, sijakutafuta." Akaniambia, "Unajua ninakuuliza hivyo kwa maana siku kama mbili," hata wakati alikuwa hapa alisema hivyo, siku kama mbili ama tatu nilikuwa nimezima simu yangu. Nikamuuliza, "Dad, kwa hivyo hii kiodo ninasikia ya kuzima simu na niondoke kwa watu, hata wewe ilikukujia?" Akaniambia, "Yes, lakini mimi ilikuja 2 days." Mi nikamwambia nasikia kwenda one month. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. There is time unasikia kuna mtu ambaye tunaongeaga naye ni rafiki yangu, ananiambianga ya kwamba kule Amerika kuna masaa yanaitwa me time, me day, me time or me day. Unazima simu, unafunga gate, unaweka yani mahali popote mtu anaweza ingililia, unazima, inaitwa me time. Praise the name of the Lord. Na wakati mwingine hata mimi ananiambiaga ya kwamba bishop, hata kama una watu, kuwa na wakati unaitwa me time, me day. Na wakati huo ndio mtu anajiita mkutano, unajiuliza, na ninakuwa ama ninaenda chini, ninaendelea ama ninarudi nyuma? Praise the name of the Lord. Nimeokoka ama nili backslide? Me time and me day inakusaidia sana. Praise the name of the Lord. Sasa angalia, David ametumia wakati wake na watu, hata kwenda kwa nyumba ya Mungu na wao, kwenda kwenye mikutano na wao, lakini hawa watu ndio wamekuja wakabadili na wakaanza kupiga David na wakasema kuanza kusema ya kwamba hiyo kiti David amekalia lazima tutaipata, na wakaanza kumpiga David. David anasema kama ni mwingine ningejificha. Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu huyu mtu ambaye amemgeuka anajua siri zake zote. Kama ni mahali popote anaweza jificha, anajua, maana wanajifichaga naye kukithuka. Waithaka, unasikia haria mwihithaga gwathuka ringi mwina Ian. Bwana asifiwe. Eh? Ian anajua tucira twaku tuothe, anajua ukikosa Waithaka hapa ako mahali fulani. Ninaomba Mungu atupatie marafiki waaminifu. Praise the name of the Lord. Watu ambao hawawezi wakageuka. Jambo lingine, your salvation isiwe salvation yenu na mtu. Mjue Mungu kama wewe mtu binafsi. Tembea na Mungu kama mtu binafsi. Praise the name of the Lord. Mi nashukuru kwa sababu ya testimony zenu, na wakati mwingine nashuhudianga testimony zenu kwa maana zinanitia moyo, na mtu yeyote ashuhudii, Biblia inasema ya kwamba kwake hakutapatikana mwangaza. But I know wengi wenu kule mmetoka na Mungu, na ninajua zile vita Mungu amewapigania. Najua kabla haujafika hapa kule Mungu amekutoa. Najua kabla hujafika hapa yale magonjwa Mungu amekuponya, vile ulikuwa na Mungu ametenda. Lakini angalia mahali ulipo, uliokuwa na wao ndio uko na wao. Praise the name of the Lord. Wengine washakuacha, wengine wamegeuka ni maadui kama hivi David anasema. Na David kwa sababu ya moyo wa uchungu aliwaombea. Twende hiyo verse nyingine uone yale maombi David aliwaombea hawa watu, maana waliumiza moyo wake sana. Wakati mwingine hatuombei watu mabaya kwa sababu ya kupenda, ni kwa sababu ya vile wao huumiza mioyo yetu. Wale tulioshikilia, wale tuliosimamisha, wale tuliosaidia kwa njia yeyote, unaona ya kwamba huyo mtu sasa hataki kukusikiza tena, anaona mimi nimegimara, mimi niko sawa, ninaweza fanya bila bishop, ninaweza fanya bila yeyote, I have a gift, niko na kila kitu. Kuna mtu alikuja siku moja tukiwa pale chini, tumemsomesha, tumemlea na mama Esther. Wakati mwingine alikuwa naishi kwetu, kuna wakati waliishi kwangu mwaka mzima na brother yake, full year wanasomea kwangu, viatu, whatever, kila kitu ni sisi tunawasimamisha kwa mambo yote. Praise the name of the Lord. Na hizi shuhuda mtazisikia. Amen. Bwana asifiwe. Maana we have many, tuko na nyingi sana shuhuda za yale mambo tumepitia. Lakini huyo mtu wakati alimaliza university, na ni sisi tumesaidiana mpaka akasoma, alikuja siku moja, Mungu akaninenea akaniambia nimwambie aachane na dada fulani. Wakati nilimwambia kuna dada ambaye Mungu alinizungumzia, na mimi simjui, ni sauti ya Mungu. Mungu aliniambia nikwambie ABCD, akaniambia dad. Amen. Hata I remember alishika mchipi hivi akaniambia, "Dad, hii mchipi yangu nilisema sitawahi fungulia mwanamke."
ila tu atakaye nipa Bwana. Praise the name of the Lord. This my belt, daddy. Amen. Praise the name of the Lord. Na ndugu, basi kamwambia sawa, kwa maana Mungu amenituma kwako na nishakwambia wewe linda njia zako na Mungu. Siku moja Mungu aliniambia nichukue gari ya neighbor usiku wa saa 5. Kaenda kwa neighbor nikamwambia neighbor, nisaidie na gari yako nifike mahali. Mungu aliniambia usiende na gari yako, nenda na gari ya neighbor. Katoka na gari ya neighbor. Nikatembea, Mungu ananiambia pita hii njia, pita hii njia, pita hii njia. Saa 5:30 ya usiku nilipata yule my belt. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wakiwa na msichana saa 5 ya usiku, nimekaa mahali hivi, ni gumzo tu. Saa 5 ya usiku. Msichana ni yule Mungu aliyenionyesha kwa mao na akanipa mpaka jina lake. Sasa naye my son hajui gari ya neighbor, anajua gari yangu KAU. Bwana asifiwe. Nikapiga honi pepe, akafikiria ni mtu amepotea kwa njia, amekuja kumwambia njia iko wapi. Kateremsha kio na yeye akaja akaacha mwanadada pale. Kafika kwangu, kaniuliza hello, kamwambia ngwendaga gũkũgeithia. Aliniambia dad, nikamwambia ni mimi. Praise God. Alistuka. Amen. Na mimi nikarudisha kioo na nikaendelea na safari. Wakati niliendelea na safari, alituma message kama 15. Bwana asifiwe. Amen. Za kuapologize, kuniambia sijui nini, message kama 15. Sikujibu hata moja. Nilisoma zote, sikuongea, alafu nikarudisha gari ya neighbor na nikaenda nikalala. Kamwambia Mungu ni asante, my belt. Praise the name of the Lord. Hai, hebu geukia mwenzako mwambie usiamini watu, amini Mungu na ulinde sheria zake. Praise the name of the Lord. Sasa huyo brother siku moja alikuja kwa sababu alifika mahali huyo dada alikuwa na pesa, akampa pesa na wakainuka sana kimaisha mpaka akanunuliwa gari na huyo dada. Alikuja siku moja kwa ofisi yangu akaniambia, now I don't care, I can hire pastor from anywhere. Praise the name of the Lord. Amen. Na akagogesha mlango wangu wa ofisi pa, na akaondoka akaenda na key zake. Amen. Na ni kweli, after that alihire pastor na akasema ya kwamba yeye amebarikiwa, hawezi kaa nyumba za mabati, churches za mabati hazinanga security. Oh my God. Na akaniambia even our certificates za marriages hazikuangi sawa za makanisa ya kiroho, ataenda kufanyia kwenye makanisa ya dini, certificates zao ndio ziko sawa. Watu wengine nikiongea hapa hivyo wanajua, maana mi naongeaga ukweli. Mimi ni kama Gachagua, kama mtanini pitch ni kwa sababu ya ukweli. Praise the name of the Lord. Amen. Niĩ ana Gachagua wapendwa, na rĩu thĩna kũrĩ andũ matendaga andũ marie ma. Mwathani agocwo. Sasa huyo brother alipoenda, wacha tuachane naye, alienda, lakini moyo wangu uliumia sana. Sasa msichana mwenye alichukua kwa hii familia kubwa, baba anko yake ndiye alikuwa amesimamia CID wakati huo, ndiye alikuwa amesimamia ma CID wote Kenya. Hey, brother alinitumia mama. Mama anaitwa Mama Mwaura, wengine wanamjua. Alikuwa anashiriki hapa, anafanya kazi Runda. Alinitumia Mama Mwaura akaniambia, Bishop, praise the name of the Lord, hivyo unacheza cheza na mimi, now I have a money, tutasimama nawe kwenye mbao. Amen. Halo, huyu ni mtu niliyemuinua, huyu ni mtu niliyempatia shati yangu, huyu ni mtu aliyekula mali yetu, huyu ni mtu aliyelala kwetu mwaka mzima na tukamsupport, tukasimama naye sana. Nyumba hata wakati huo alikuwa anasoma university, nilimlipia nyumba hapa 5 years, lakini ni yeye sasa amenigeuka. Ni yeye sasa ananiambia jiandae, tutasimama kwa mbao, na ananitisha, ananiambia na ujue anko yetu Ni nani? Sasa anakuonyesha lazima utaingia kwa jela. Hebu mwambie mwenzako, linda ushirika wako na Mungu. Mwambie usiigiane na watu sana, igiana na Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa David alikuwa nimefananisha hilo jambo maana liliumiza moyo wangu sana. Wakati huyo mama alikuja akanieleza yale mambo, hata yeye alilia na mimi nililia machozi. Lakini hayo mambo hata wa leo sijawahi ambia Mama Esther, anasikilia hapa arama igwira haha. Maana mengine ni yangu ya kumeza. Mimi ndiye pastor, mimi ndiye mtumishi. Mauchungu mengine ni yangu. Pastor Magi, sio yote utaambia John. Wakati mwingine John ataona umefijika, lakini huongei baada. Hii ni yako, hii ni vita ya mtumishi, sio ya watu wote. Praise the name of the Lord. Hata wengine tumekuwa nao, hata ticha wakati huo tulikuwa na wewe, Badorothi tulikuwa na yeye, lakini hayo mambo hajui. Mengine labda ulisikia, lakini mengine ya deep sana siyaongeangi na nyamazia mpaka wakati Mungu ataniambia leo shuhudia. Na unashuhudia kwa nini? Kwa sababu ya hili neno, mtu aliyegeukwa na marafiki wakari. Praise the name of the Lord. Sasa David, angalia vile aliwaombea. Alisema mauti na iwapate kwa ghafla, na washuke kuzimu wangali hai, maana uovu uko nyumbani mwao, moyoni mwao. Aha. Washuke. Alisema ya kwamba mauti wapate ghafla. Hivyo ni kusema nini? Wafe kifo kinaitwa premature death, wasifikishe miaka yao, kwa sababu wameumiza moyo, wameumiza moyo wa aliyeshikilia maisha yao wafike pale. Mmoja wa wale walikuwa wanapigana na Daudi alikuwa mtoto wake, alikuwa anaitwa Abisalom, alikuwa kijana yake wa kujizalia, kujizalia. Amen. Na wa pili alikuwa anaitwa Ahithofeli. Ahithofeli naye alikuwa ni mshauri wake aliyekuwa amepewa hekima na Mungu amsaidie katika serikali yake. Lakini wakati Abisalom alimgeuka babake, yeye naye akatoka akaenda kwenye upande wa upinzani. Oh my God. Hebu geukia mwenzako tena, mwambie usiwe upande wa upinzani. Hebu mwambie tena, sioni kama anasikia vizuri. Praise the name of the Lord. Kwanza unaingia upande wa upinzani, unapiga baba yako, your dad, mwenye amebeba authority ya maisha yako, mwenye amebeba neno la kukutamkia njia zifunguke. Your spiritual authority, your spiritual mother, yani mzazi wako aliyekulea. Kuna watu ninajua, oh my God, Mungu atuhurumie. Sasa alisema ya kwamba hawa watu wafe kifo cha ghafla. Mungu usikubali wamalize siku zao, maana uovu umejaa kwenye nyumba zao na umejaa hata ndani ya mioyo yao. Tuendelee hiyo verse nyingine. Nami nitamuita Mungu na Bwana ataniokoa. Mwathani arogocwo. Yeye alisema ya kwamba hii vita wakati unapigana na wao, na mimi Baba uniokoe, maana si kutumika kuwasusha, nilitumika kuwainua, lakini wao wanataka kutumika ili wanisushe, ili waniweke chini. My God, usikubali niinue, na wao usikubali waone siku zao. Sasa ukifuata hii historia vizuri sana, utaona ya kwamba huyo kijana wa David alikuwa anaitwa Abisalom. Wakati walienda vitani, walienda kwa sababu alikuwa na nywele kubwa sana. Bible inasema ndiye alikuwa na shida urembo wa nywele kwao. Alikuwa na nywele kubwa na ni kijana inaenda mpaka huko chini, nywele smart. Amen. Sasa akiwa kwenye farasi anakimbiza baba yake, Bible inasema ya kwamba kulikuwa na miti imekatwa, kimti kimoja kikaingia kwa nywele, nayo farasi ikapita, akaachwa amehang juu ya mti. Adui mmoja akamuona, akaenda akamkata shingo, alikufa kifo premature. Naye Abisalom, naye Ahithofeli akaenda kushauri, ushauri aliotoa ukakataliwa, na kwa sababu alikuwa kama jaji mkuu, kama attorney general, mkuu wa sheria, aliposikia hayo mambo, Bible inasema alitafuta kaba akaenda akajinyonga. Wote wawili walikufa kifo premature. Praise the name of the Lord. Amen. Hebu geukia mwenzako mwambie kama unataka kuishi, mwambie usipigane na baba yako. Mwambie usipigane na mama yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Maana ukipigana na wao utaporwa. Utaporwa, utaporwa miaka yako. Utaporwa afya. Utaporwa. Yeah? Na tuliona ya kwamba mtoto akipigana na kuhani ama upigane na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Bible inasema, kiangalia kuhusu wale watu wanapigana na wazazi wao, Bible inasema hufai kuishi, unafaa kuondoka. Halo? Halo? Ukipigana na mamako mzazi aliyekuzaa, Bible inasema unafaa kuondoka, unafaa kukufa wewe. Kama unapigana na mama wala baba, na macho yako yatang'olewa na kuguru. Bwana asifiwe. Amen. Tusiongee hiyo leo sana, lakini ukisoma 2020 I think Proverb 2020 tunaweza iona kidogo 2020. Sijui kama ni Proverb 2020, tuache tuone kama ndio hiyo. Nafikiri na 31:13 inasema, amlanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu. Taa yake itazimika katika giza kuu. Kwa hivyo huyu mtu kule alikuwa anaenda hatafika, taa yake itazimwa. Hiyo ingine inasema nini? Urithi. Okay, tuachane na hiyo, tuachane na hiyo. Wacha tuende katika, niliwasomea wakati mwingine Hosea 4 and verse number 5. Hosea 4 na verse number 5. Na ukianzia verse number 4, Hosea 4, utaona hatari ya kupigana na watumishi wa Bwana wakati ambao tunaishi katika hii dunia. Na siongei hivyo kwa sababu yangu. Mtu yeyote utaona Mungu amempaka mafuta, jiride na yeye. Hata wakati watu wanaongea mambo yake, wewe nyamaza, wachana na yeye. Aliyemuita anajua vile watapelekana na yeye. Inasema nawe utajikwaa wakati wa mchana na manabii, na nabii naye atajikwaa pamoja nawe wakati wa usiku, nami nitamwangamiza mama yako. Praise the name of the Lord. Kama wewe ni mtoto unapigana na mtumishi, kama wewe ni nani, unatafuta kifo cha mama yako, unatafuta kaburi ya mama yako. Kwa hivyo tafadhali ninawasihi na ninawaomba, lindeni sheria za Mungu na tukae kimungu na tuache kushikana na groups ama watu wa upinzani wanaopinga mababa zao, wanaopinga Mungu wao, wanaopinga your faith. Lingine ni ya kwamba umetoka wapi na Mungu, unajua Mungu namna gani, umetembea naye mpaka wapi, unamuelewa namna gani? Me, I know my God. Praise the name of the Lord. I know who he is. I know my God. Na ninajua kule nimetoka naye na najua kule ninaenda na yeye. Na wewe jua Mungu wako. Na ujue kule umetoka naye na kule unaenda na yeye. Ili Mungu asiachilie hii roho iko katika Ezekiel 39 verse number 10, roho ya kuporwa. Roho ya kuporwa. Usikubali iingie katika maisha yako. Na ningeomba ya kwamba study yako fanya Ezekiel 39 yote, usome Ezekiel 39 yote, utayaona mambo mengi sana hapo, ukilinda sheria za Mungu atakayoyafanya, usipolinda vile atakavyofanya. Kwa hivyo uhusiano wako na Mungu acha uwe sawa, ndio mambo yako yawe sawa. Biblia inasema ya kwamba Daudi alichunguza na akasema ya kwamba katika kitabu cha Psalms 37 verse number 25, Psalms 37 25, Boniface, Psalms 37 25. Thank you Jesus. Si unaona vile anasema, nilikuwa kijana na sasa mimi ni mzee. Na ni mimi naongea. Mimi niliamini Mungu nikiwa na 11 years. Wakati huo ndio niliokoka na nikatangaza Yesu ni Bwana. Saa hii ninakwambia naenda kugonga 50. Na ninaweza nikakwambia sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiombaomba chakula. Mungu amekuwa mwaminifu na Mungu atazidi kuwa mwaminifu. Uzao wako hautawahi omba chakula, na wewe pia hautawahi achwa ukiwa mwaminifu ama ukiwa mwenye haki. Praise the name of the Lord.
Amen. Amen. Na kitu kingine ninaweza taka tuangalie, Daudi hajasema ya kwamba sijawaona wenye haki. Anasema nani? Mwenye haki. Kwa hivyo kuwa mwenye haki sio kitu ya kushikania, ni kitu chako binafsi, ni kitu chako mwenyewe. Murugamo waku ukorwo wi waku, ti wanyu. Usibebwe na upepo wa kila aina. Simama kivyako na usimame na Mungu wako. David na sijaona mwenye haki. Na nasemi sijaona uzao wao, ni uzao wake mwenye haki. Ciana ciaku we, ruciaro rwaku we. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini usipokuwa mwenye haki kuna hatari kubwa sana. Hata hii ningekusomea hii hatari inaonekana Mungu anapigana na uzao wa mtu kwa sababu ya kutokuwa mwenye haki. Situangalie hiyo tumalize nayo. Bwana asifiwe. Ezekiel 14:21. Ezekiel 14:21. Tulikuwa Ezekiel 19, 20, 39, lakini tuende Ezekiel 14 from verse 21. Ndio hii. Maana Bwana Mungu asema hivi, je, uzaidi sana nitakapo hii ni 14 21. Hebu tuwekee 20. Aha. Amen, amen, amen. Wacha niangalie hapa, maana exactly kuna ule mstari ambao nataka tuuone. Ni ya kuogofya sana mtu asipokaa vizuri na Mungu, kwa maana uzao wake Mungu atafanya vita na huo uzao. Maana Bwana Mungu asema hivi, je, uzaidi sana nitakapoleta hukumu zangu nne zilizo kali juu ya Yerusalemu, yaani upanga wa njaa na wanyama wabaya na tauni, nitawatilia habari nayo wanadamu, lakini tazama watasalia. Amen. Hilo neno linapotea kidogo, lakini nitakuangalilia mahali lilipo na nitakwambia, kwa sababu linasema ya kwamba fanya vita. Ni Mungu anasema fanya vita na uzao wa huyo mtu usije ukatawala. Na Mungu anasema na mimi nitapambana na uzao wake usije ukasimama. Praise the name of the Lord. Amen. Ni vibaya sana Mungu kufanya vita na mwanadamu. Ni vibaya sana Mungu kufanya vita na uzao wako. Na anasema ya kwamba kwa sababu ya uovu wa baba zao, hao watoto sitawahi kubali watawale. Kwa sababu ya uovu wa wazazi wao sitakubali watawale. Tapambana na wao, tapigana vita na wao. Mungu atusaidie na isiwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo maishani mwetu. Bwana apewe sifa. Ngai aguteithie na ndiwe wanyita ki kulingana na hilo neno. Niulizie mwenzako ameshika nini tunapomalizia. Tamuurie wanyita ki tukirikiriria. Elezea mwenzako. Tumalize. Thank you Jesus. Kuna kitu ameshika? Kuna kitu ameshika? Amen. Wacha tuombe. Inamisha uso wako kwanza ujiombee dakika moja, halafu na mimi niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Nimekuheshimu sana kwa sababu ya siku ya leo. Nimewafundisha, nimewaongelesha watu wako kuhusu kulinda sheria zao na wewe na kulinda ushirika wa mtu na wewe, Bwana wa mbinguni. Mungu wetu na Baba yangu, kuna mshikamano wa watu unafanya tukukosee. Kuna mshikamano wa watu